Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na mwanadada Niffer ameweza bwana kutia neno Zuchu kuweza kuandika pale kwenye bao yake kwamba yeye kwa sasa ni Mrs Nasibu, alafu akamtagi hapa Diamond Platnumz kwenye bio pale. Ukipita ya Zuchu utakuta ni artist Mrs Nasibu, musician from East Africa Tanzania, Farm GPG Good People Gang, alafu kuna link ya albamu yake pale. Unaona bwana, kitu ambacho kiukweli watu wengi wameweza kuzungumza, kila mmoja ameongea lake. Wengine wanasema atafuta tu baada ya siku kadhaa, kwa sababu mara kadhaa amekuwa ni mtu wa hivyo, amekuwa akifuta pia picha za Diamond Platnumz, so watu wanategemea pia na hii atafuta tu kama ambavyo Zuchu ameshazoeleka. Sasa hapa bwana Niffer ameposti hii na kusema good morning once again. Samahani jamani, hapo kwenye bio ya Zuchu pameandikwaje? Anasema samahani jamani, hapo kwenye bio ya Zuchu pameandikwaje? Nilikuwa naombeni mnisaidie kuandika kwenye caption. Anasema nimesema hivi, hizi raha ukitaka kupata kwanza uwe na kanga aliyoivaa biharusi. Honestly siuzi kwa sababu nataka pesa, nataka muwe nazo kama kumbukumbu nzuri ya Zuchu. Hii kanga ni ya upendo tu. Anasema kwamba uwe nayo kwa sababu unampenda Zuchu. Hivi mimi ningekuwa na dada ingekuwaje? Sema nashukuru Mungu nina wadogo zangu wa kike, sijui tu siku zao zikifika na wao. Anasema oh my God, hebu ngojeni kwanza. Kuna mtu alisema mtaumbuka. Anasema sasa imekuwaje hapo? Anasema mbona kapigwa za uso, kichwa, miguu, mapaja, karushwa katerero. Huyo ni mwanadada Niffer. So hapa ambapo anasema kwamba hebu ngojeni kwanza, kuna mtu alisema ntaumbuka. Sasa imekuwaje hapo? Mbona kapigwa za uso, kichwa, miguu, mapaja, karushwa katelelo. So maana yake wale wote ambao walikuwa wanamsema Niffer kwamba eti ataumbuka kwa sababu hawa watu bwana hawajaoana na nini. So hapa maana yake anasema hebu ngojeni kwanza, sasa itakuwaje hapo? Mbona kapigwa za uso, kichwa, miguu, mapaja, karushwa katelelo. Kwenye comment section huyu akaja akasema Niffer akikupenda ikiwezekana hata kazi usifanye, anakupa moyo wake, watu wake, viatu, skincare, duka, unene na kila kitu. Huyu akaja akasema kwamba unaweza hisi sina kazi za kufanya kabisa. Kwa sababu kwamba kwani Niffer siku zote hizi ulikuwaga wapi? Mbona ulikuwa humposti hivi Zuchu? Huyu akaja akasema pia kwamba hatimaye naweza kucomment, maana nilikuwa sitaki comment yangu iishie hewani. Nimefurahi sana walai. Allah awajalie mawada wa Rahiman. Huyu akaja akasema kwamba bei gani kanga jamani, tunataka kanga. Haya bwana, Niffer bwana, najua kucheza kweli kweli na fursa. Anasema kwamba sio kwamba anauza apate pesa, ila anauza ni kwa sababu anataka watu wabaki na kumbukumbu ya kanga aliyoivaa Zuchu siku ya harusi. Bei gani kanga siku ya ndoa by the way? Huyu akasema kwamba tunamjua Simba Rama Simba, hapa ndoa hakuna. Huyu akaja akasema mwacheni dada wa watu jamani, atambe, namuelewa sana. Kwa sababu kwamba komesha, so happy for dada yangu wa Yari Zuchu. Anasema kwamba asije tu akaifuta. Huyu akasema pia kwamba wanatupiga kwenye uvimbe mpaka tuache umbea. Huyu akaja akasema unfortunately ni kujizalilisha kwa Zuchu jamani, kwani kuolewa ni lazima? Kasa kwamba umenipa habari nzuri kabisa asubuhi hii, kwa nini nisiwaombee dua? Huyu akaja akasema hongera sana, wacha na mimi niendelee kung'ang'ania huyu Emmanuel mpaka nioe. Huyu akaja akasema pia kwamba hakikisha ana maisha asing'ang'anie kwamba using'ang'anie ufukara. Huyu akaja akasema pia kwamba kimfacho mtu chake awe fukara, mng'ang'anie dada hivyo hivyo mpaka kuoe. Hela tutatafuta wote. Huyu akaja akasema pia kwamba au basi jamani, nakupenda sana Niffer kwa kumsapoti Zuchu wetu. Hatari sana Niffer, kanga zinapatikana wapi? Nimchukulia Latifa. Huyu akaja akasema Mrs Nasibu Danifa, naomba usome hii comment yangu.
Naomba ufanye sherehe na wakifanya kwamba tunaomba wafanye sherehe na wakifanya waweke kwa Mkapa. Zuchu mashabiki zake tuje wote. Tutalipia hata viingilio. I'm so happy for you Zuchu Zuhura Mrs. Nasibu. Hakika kwamba hakika dadi Mungu na wewe akupe tarajio la moyo wa by the way palikuwa maisha hakika dada, sasa andika dadi. Hakika dada, Mungu na wewe akupe hitaji la moyo wako. Inshallah, hakika umeonesha upendo wa kipekee sana. Allah akulipe. Huyu akasema pia kwamba kuna mwingine kule mishipi imemtoka, anasema eti hakuna ndoa, ila wanawake bwana tuna roho mbaya sana na sisi, na kwamba na hii ndoa itadumu milele, kwa sababu kwamba kama unapenda kujifunza dua. Huyu akasema kwamba yote yamesababishwa na CCM. Huyu akasema kwamba kaolewa hana furaha, kwa sababu kwamba Allah watunze jamani, mahasidi wakafe mbele. Anasema tushaolewa, haijalishi kiboko yao mtoto mdogo kaweza. Yasa kwamba jamani, mshakunywa chai. Yakaja akasema ila nyie bwana, mbona bawa ya Nasibu hajaandika. Anasema Nasibu ndo kila kitu, ila Zuchu anahangaika tu kwa kweli kama litahila. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa pati alizozifanya Juma Jux ndo pati Mondi anaona afanye hii, kwamba kwa pati ambazo alizifanya Juma Jux ndo pati Mondi anaona afanye hivi. Anasema kwamba huyu Zuchu naye ni kama hana akili tu. Hata Priscilla aliandika Mrs Juma Jux baada ya ceremony zinazoeleweka, sio hizi za watu watatu. Jamani, ingelikuwa kufosi ndoa ni mtu basi ndo Zuchu. By the way, anasema tunampenda na kufosi ndoa kwake kote. Kwa sababu kwamba wewe Niffer una mashabiki wa kijinga sana. Anasema kwamba halafu wa kitoto. Anasema kwamba si uolewe wewe. Yaani ushabiki kwamba wewe Niffer una ushabiki okay, wa kijinga sana halafu wa kitoto. Anasema kwamba si uolewe wewe, yani ushabiki wa kijinga kweli. Kila kitu kinatokea lazima ushobokee. Anasema kwamba hata kama haikukuhusu unaingilia tu. Huyu akaja akasema kwamba mpaka sasa harusi tunayo na tunatamba nayo, wasioipenda wajinyonge.